Nimesema ni muhimu wewe kununua gloves katika hospitali. Sasa kwa kuwa wengi mlikuwepo kwenye mini siku hiyo, ni vizuri pengine mkawa mnazirusha hizo clips kwa upana wake ili angalau watu waweze kuelewa. Na jambo la pili ambalo pia tulifanua ni kuhusiana na malalamiko makubwa yanayohusiana na wagonjwa wetu, hasa wanapofariki, ndugu kuilalamikia serikali kwamba serikali inazuia maiti za ndugu zao. Nilisema mgonjwa anapokelewa kutoka anakotoka vizuri, anatibiwa vizuri, lakini inapotokea tu amefariki, tayari tunakimbilia kwenye vyombo vya habari au tunakimbilia kwenye taasisi za kisiasa kuanza kulalamika kama vile umeonewa. Lakini swali langu likawa, kama hawakukuzuia wewe wakati unaingia hospitali, huo ulikuwa ni upendo mkubwa wa madaktari. Kama walimtibu mgonjwa akiwa hospitali, huo pia ulikuwa ni upendo mkubwa wa madaktari. Anapokuwa amefariki, dawa zilizotumika ni za serikali, madaktari waliotumika ni wa serikali. Lazima tufuate mlolongo wa kiserikali kama una hadhi ya kuwa exempted kwenye kulipa. Kwa hiyo unapokuta madaktari wanataka swala hilo lifanyike, huko sio kukuzuia, bali ni kukusaidia ili uweze kupita katika njia ambazo serikali au madaktari hawatawajibika katika hoja za CAG itakapotokea wamekuwa exempt kutoka kwenye mambo hayo. Lakini